Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Jamani, za saizi ya kwanza nawashukuru sana kwa kuitikia wito, maana mwezi uliopita tu tumeonana, kwa hiyo sio mbaya, hata ikiwa kila mwezi. Uongo na moyo hata ikiwa kila mwezi, as long as tunakuwa tunaitana kwenye jambo ambalo linakuwa ni laheri. Kwa hiyo kwanza nianze kwa kutambulisha upande wangu huu anaitwa Anastasia Moyo, ni mshirika wangu kwenye kazi, mtu ambaye tumefahamiana muda mrefu sana sana sana. Kwa hiyo anapokuwepo ina maana kuna jambo tu linaendelea. Binti mmoja mpambanaji na ni mtu wa logistics kwenye kampuni yake mwenyewe. Kwa hiyo waga tunasaidiana sana hapa. Anaitwa Ibra ambaye ni mtu ambaye baadaye tutakuja kufahamu ni nani, lakini sana sana ni mjasiriamali ambaye anajishughulisha na bidhaa tofauti tofauti. And then hapa kuna sister yangu anaitwa nani? Nani? Diana. Diana ni yuko pamoja na Ibra, kwa hiyo wanashirikiana kwenye kikazi. And then kule kuna PA wangu anaitwa Faisal. And then of course mimi hapa naitwa Kamanda Mzee Mkavu. So niwashukuru kwa kuitikia wito, au tuseme kikao chetu hiki kifupi, kwa sababu sihitaji kiwe na mbwembwe nyingi. Kwa kifupi tu ni kwamba kama mnavyofahamu, sio mara yangu ya kwanza tuseme kushiriki katika kusimamia bidhaa. Nadhani mnafahamu kwa kipindi cha nyuma nilivyokuwa katika kile kipindi ambacho tulikuwa nashirikiana na mwenzangu, tulikuwa tuna bidhaa ya ubuyu ambayo ilifanya vizuri sana kwenye soko na tulifanya kuitangaza vizuri sana kupitia platform ya kipindi. Kwa hiyo nikaona kwamba endapo itatokea opportunity yoyote siku za mbeleni, basi mimi hapa sitosita kuichukua hiyo opportunity, kwa sababu I believe in the brand ninayotengeneza, lakini pia na believe kwenye kazi ambayo tunajitahidi kufanya. Na kama mnavyofahamu kwamba kazi zetu hizi za umbea ni kazi ngumu sana, na especially unapofanya kazi ya umbea ambayo haikulipi. Yaani kama maana Diamond unaelewa, kama hauna uambassador kwa umbea, basi angalau una mshahara mnono. Kama una mshahara mnono, angalau una connections na matajiri wa kukupa wadhifa. Kwa hiyo mimi hapa nashukuru Mungu kwamba kazi ya umbea inanilipa kwa kiasi kikubwa. Kama mnavyofahamu, tuna kipindi kikubwa cha ICU kwenye DSTV, tuna mkataba nao mzuri, lakini katika kipindi cha ICU kuna watu wengi wanaangalia, wadau wengi wanaangalia, na mmoja wao ni Chuga Products. Kwa hiyo wamiliki wa Chuga Products walini approach mwezi mmoja, mmoja na nusu nyuma, na kukaa kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea, na nashukuru Mwenyezi Mungu leo hii kuwatangazia kwamba nimerudi kwenye kuwa mjasiriamali, na sio tu mjasiriamali, lakini pia nimepata ubalozi wa bidhaa hizi mnazoziona hapa za Chuga Soap na Chuga Body Lux ambao ni mafuta ya Chuga Products. Na ubalozi huo na upartner huo au ushirika ni wa muda wa mwaka mzima, na kiukweli siwezi kudanganya. Yaani kwa kifupi ni kwamba hata nilivyoingia nao katika partnership hii imenisogeza kidogo hata kukamilisha matengenezo ya ofisi yangu ambayo sasa hivi iko very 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 classic, na mtakuja kuiona tarehe 19. Ninawaalika wote. Yaani hiyo tarehe 19 hata haina haja, yaani mje mpendeze, msije kama vile mnakuja kufanya coverage. Yeah, waandishi wenzangu nawaalika mje kujionea vitu vikubwa, vitu vizuri, na nitakuwepo na Chuga Products, tutakuwa tunashirikiana nao kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo tutakuwa tunavizindua siku hiyo ya tarehe 19 itakuwa nje ya kwamba tutakuwa na reopen studio zangu za State of Art, lakini ndani ya State of Art kuna kipindi cha models ambao Chuga Products kupitia bidhaa zao nzuri wameingia kama washirika. So leo hii tangazo langu kubwa ni hilo kwamba nimeingia nao ushirika wa kibiashara. Ina maana kwenye hizi bidhaa hapa nina pasenti yangu nzuri tu. Endapo nitapata support kutoka kwa watu ambao wananisupport, wanaopenda vipindi vyangu, wanaopenda umbea wetu, umbea wa ICU, basi waweze kwenda madukani wajipatie bidhaa nzuri za Chuga Products. Karibu mzee baba.
Asante. Jamani, habari ya asubuhi.
Salama salmin.
Bwana, mimi naitwa Ibrahim ni mjasiriamali. Kiwanda chetu kiko Arusha, makazi yetu yako Arusha, ila tukaja jiji la Dar. Tunaomba mtupokee. Tumeongea na bwana mkubwa hapa kwa muda kidogo, ili tuweze kushirikiana naye, tuweze kupush ili gurudumu mbele, tuweze kupush haya maisha mbele, na kama kijana tumeona tushirikiane naye kama kijana mwenzetu, ili tuweze kusukuma ili gurudumu la maisha mbele. Sasa mbele yenu hapa tuna bidhaa baadhi ambazo tumeamua kuzidisplay kwenu kwa siku ya leo.
Ndio.
Tuna bidhaa nyingi, unaweza ukaona bango letu ina bidhaa tofauti tofauti, kuna shampoo, kuna detergent, kuna nini, lakini leo ambazo tumeona tuzilete kwenu kwa kuanzia ni hizi.
Okay. Sasa nadhani nitazungumza pia kama balozi wa Chuga Product humo humo. Swala la hali ya kuwa mjamzito nadhani sio kwamba ni swala lililojificha, liko wazi. Hata daktari mwenzangu Juma pia ameshatuhakikishia. Japo tukienda mbele ya TV utaona anabisha mpaka watu wanakuja kulalamika kwamba kipindi chetu tunapiga kelele, kwa sababu yule jambo la WCB waga, yani tunaweza kuzania anabadilika anakuwa kama nani sijui mnyama gani. So nilipost vile kwa sababu ilikuwa ni kweli, ni taarifa ambazo ni za kweli, tumezithibitisha kama wambea kwamba kweli binti ni mjamzito na kuna kwa kipindi hichi hapa tunamwona yuko on and off. Nadhani kitu kingine cha kudhihirisha ni kwamba hata mlioenda kwenye red carpet ya Zuchu juzi hapa Mlimani City, mliona hata kwenye red carpet hakuwepo yeye, which is sio kitu ambacho ni kawaida kwa TV ya Wasafi kumweka mtu mwingine kwenye red carpet, sababu red carpet icon wa Clouds ni Shade Aziza. Red carpet icon wa Wasafi tumezoea ni Aaliyah. Kwa hiyo nadhani cha msingi tu tumuombee tu ajifungue salama. Na tuje kujua baba mtoto ni nani.
Mimi swali langu kwanza kwenye hizi products ni mkataba wa muda gani na labda ni kiasi gani?
Yes.
Alafu pia swali lingine ni juzi kwenye safari ya Dubai ambayo tuliona wasanii wa Huba ndo walienda safari ya Dubai, lakini pia tukakuona wewe na Juma ambao ni watangazaji wa ICU pia mlikuwepo.
Ndio. Yeah. Yeah.
Wakati huo huo Maimartha hatukumuona wakati naye ni mtangazaji. Lakini dakika hiyo hiyo sasa hivi Maimartha ameanzisha kipindi chake kinachoitwa Habari Masaa 24. Tunashangaa, hebu tuweke sawa.
Aha, okay. Kwanza kuhusiana na safari ya Dubai, safari ulikuwa ni ukaribisho wa tamthilia ya Huba kutoka Maisha Majibongo DSTV, na director wa Huba Aziz Mohamed, yeye alitukaribisha sisi, mimi na Juma, and of course pia Mai alipata mwaliko, lakini mimi mwenyewe nikashauri tu, nikamwambia hata tukienda mimi na Juma itatosha. Umeona, Mai akae hapa tuwakilishe hapa, sio mbaya. Kwa hiyo yeye aliridhia nadhani. Kwa kama kuridhia ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo tukaenda tukawakilisha ICU kule, yeye akabaki hapa kwa sababu ilibidi lazima kipindi kiende. Umeona? Yaani hatuwezi tukasafiri tu alafu mabosi wa DSTV japokuwa safari ni hiyo hiyo lakini hawezi kuelewa. Kipindi kijaenda hewani timpo Dubai. Kwa hiyo ilibidi Maimartha yeye kwa sababu ni mkubwa wetu, ilibidi abaki hapa atuwakilishe.
Na akaanzisha kipindi chake.
Yes, kaanzisha kipindi chake. Nadhani hilo ni swala la kumuuliza zaidi yeye, sababu ni kipindi chake, namtakia kila laheri, lakini of course kwenye ICU ataendelea kuwepo. Ataendelea kuwepo. Labda anatengeneza backup ya kwamba ikitokea labda kwenye ICU akatemwa, labda ana sehemu ya kudondokea. Lakini hawezi kutemwa kwa sababu tuko wote as a team.
Mkataba.
Mkataba huu hapa ni wa mwaka mmoja na kiasi cha pesa kilicholipwa siwezi kukidisclose kwa sababu ni mkataba upo, lakini kinatosha kualika tarehe 19 kuwanywesha bila kuchanga chochote kutoka kwa mtu yoyote, na naalika watu 200. Yeah.
Hakuna shida yoyote kati yako na Maimartha yoyote?
Kwa nini unauliza hivyo? Hakuna shida.
Sasa iko hivi, sehemu yote ambayo kuna business competition, ndio tuzungumzia ICU, kuna vipindi vingi sana vya umbea, lazima kuwe na link ya tunaitaje ile creativity, sawa.
Yes.
Anapokuwepo Maimartha ana kipindi ambacho anarani kama nyinyi mnavyorani, kuna baadhi ya privacy ambazo yeye binafsi anaweza asitoe ili aende akafanye kwake, aonekane yeye mtu mbaya, sawa.
Yes.
Iko vipi hiyo? Mnamaliza vipi hilo swala?
Well, okay. Ukweli ni kwamba nilishawahi kumuuliza kuhusiana na kipindi chake, lakini sio kuhoji. Yani nilimuuliza as in kutaka tu kufahamu, na sio tu mimi, hata Juma pia, na yeye mwenyewe alituambia ni kipindi cha habari na nini, which I believe it's so. Kwa hiyo ikionekana kwamba ni tofauti na vile, then nadhani swali lako naweza nikalijibu, lakini kwa sasa hivi kwa sababu yeye kasema kwamba ni kipindi cha hard news tu, au ana wewe unakiona kwamba ni kinani? Si ushakianga hujakibahatika?
Yaani kwenye Twitter yake ndio inaonyesha kila kitu tuletee, na maana itakuwa umbea, entertainment, sijui nini, yaani siasa, ni kila kitu wao wanabeba.
Kila kitu. Okay. Kama ni kila kitu wanabeba, basi tuangalie, tutaona kama atataka kuchoma nyasi mkataba wake na DSTV hivyo, lakini
No, nadhani kila mtu ana kwa mfano nyinyi waandishi wa habari na kinachosemeka hapa na kitu kimoja, lakini ina depend unavyoenda kuipresent habari yako kwenye chombo chako. Kwa hiyo Maimartha anachokifanya maybe ni kitu kimoja, lakini wao labda wanaweza wakaja na tofauti ya kupresent hiyo habari. Nadhani hivyo, lakini sidhani kama ni kitu ambayo itamshinda.
Something like that, ila tutajua. DSTV kutamu kuliko huko nadhani.
Tuulize maswali ya Chuga kidogo.
Jamani, waulize Chuga tu.
Tuulize Chuga.
Ukaribu upo wa kikazi. Ya, ukaribu wa kikazi. Nje ya kikazi hatuna ukaribu huo, lakini ukaribu wa kikazi ni mkubwa sana kwa sababu mara nyingi waga tunakutana kama sio kwenye WhatsApp groups, tunakutana kwenye nini. Umeona, of course kama hivi press yangu ya leo ya ku release partnership na Chuga ameniuliza na naamini pia tangazo pia na yeye pia atalipost kwa sababu tunasapotiana kikazi sana, na hata leo yenyewe alitamani kuwepo, sema tu ni kwamba anapokaa ni mbali kidogo.
Mimi nimenani hapo na nimependa wewe umesaini mkataba ni kwa maandishi kabisa kufanya kazi na Chuga Song.
Yeah. Yes, na Chuga eh.
Kwenye ICU mnafanya kazi kishikaji, no contract, kwamba akitokea member mmoja ametetereka kidogo ni anaondoka kishikaji, hakuna mkataba. Kama kuna mkataba, Maimartha na mkataba wa muda gani na ICU ama na DSTV?
No.
Nani anampa mtu mkataba kwenye ICU?
Sisi kwenye IC kama ilivyo na Chuga hivi wanakuja wanasheria amevaa jumba kabisa mpaka linatisha. Ndio ilivyo na DSTV. Jumba ni suti boss. Ndio ilivyo na DSTV. Tofauti tu ni kwamba DSTV mikataba inatumwa online. Kwa hiyo unajazia online na wote tuna sign online. Kwa hiyo ukiamua kujichetua nje ya mkataba, na simaanishi kwamba Maimartha anajichetua nje ya mkataba, hapana. Yeye ameamua tu kufanya kipindi kingine ambacho tunakitakia heri, lakini ukiamua kujichetua nje ya mkataba, ukatoka nje ya vile ambavyo tumekubaliana labda na DSTV, and then ndo utakutana na malawyers wao mahakamani. Kwa hiyo mkataba na DSTV uko strict na wote tunasimama katika misingi hiyo.
Haya, tutafuta mawakala kesho.
Yeah.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.